Habari yako?
Safi.
Salama kabisa.
Salama.
Umekuja kushuhudia burudani.
Nimekuja kuangalia mpira mzuri, mpira swafi.
Umeridhika na mpira pia? Nataka kufahamu matokeo umeyapokeaje?
Nimepokea matokeo mazuri vizuri na pia nimeridhika na mpira mzuri waliocheza Yanga. Yanga amecheza mpira safi, amecheza mpira quality, japo tu makosa ya mwanzo ndio yamesababisha waadhibiwe. Ila nimefurahi na matokeo haya kwa sababu nimegundua mbinu ya kumpunguza Yanga makali ni kumtafutia kadi nyekundu na kumfunga basi. Lakini bila hivyo huwezi kumfunga Yanga habadani hasilani. Yanga ana quality, Yanga ana mbinu zozote ya kuweza kukufunga. Ana kila kitu, quality ya wachezaji inazungumza, wakishindwa wachezaji ndani, kocha ataamua nje kutafuta mbinu timu ishinde. Kwa hiyo unaenda kuona kabisa mbinu ya kumfunga Yanga ni kadi nyekundu. Tushagundua.
Kwa upande wenu kama shabiki wa Simba, pengine ufikiri kuangusha kwa alama kwa Young Africans ikawa nafasi kwenu katika mbio za ubingwa?
Kwenye mbio za ubingwa hapo tutaongopeana. Tutaongopeana.
Kwamba bado huoni kitu?
Bado kwa sababu bado ametuzidi pointi 2, ametuacha mbele. Unaenda kuona kabisa na quality ya Yanga inatishia.
Yanga wanaogopesha.
Tuombe Mungu, tuombe Mungu wadondoshe pointi nyingine. At least sisi tunaweza tukakaza tukafanyaje tukaweza kushinda. Lakini kwa quality ya Yanga kuna kina Chama pale mbele, kina Pacome, sio kina Azizi, sio kina nani. Unaona kabisa, unaenda kuona kwamba quality ukifananisha na vilabu vingine wanatuonea.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba wanaonekana kufurahishwa na matokeo haya siku ya leo.
Yeah, mimi mwenyewe binafsi nimefurahi. Mlima umepungua pointi 5 mchezo. We timu kama Yanga ikuache pointi 5 utaikutia wapi? Kwa hiyo lazima ufurahi. Mimi nimeenjoy. Hiyo ni burudani kubwa. Leo nakwambia nitalala saa 10, kesho Jumapili. Nitalala tu, siendi sehemu yote, hata kazini siendi. Kwa hiyo
Kiwale umefurahi lakini huna matumaini ya ubingwa, hilo linakuwa kuwa vipi kaka?
kwa sababu sisi, mimi bwana sipendi kuzungumza unafiki, sipendi kusifia vitu ambavyo naona kabisa havipo. Timu yangu nilizungumza mwanzo kabisa tunasajili, nikasema tunasajili, lakini msimu huu sidai timu yangu ubingwa, nitaidai tu marekebisho ya dirisha dogo. Sababu marekebisho ya dirisha dogo yanaweza akatupa jibu msimu ujao tunaenda kufanya nini. Kwa kipindi kama hiki tuiache timu yetu irelax. Umeona, tusichachafe. Tukubali tu quality ya Yanga, yani tukubali ili tu relax, tutengeneze timu, tukubali wenzetu wakoje. Umeona, tukisema tupingane nao kwamba wana timu mbovu, si timu gani, ndo wao wanazidi kuongeza kikosi, ndo wanazidi kushikwa na hasira, kikosi kinazidi kuwa kikubwa kile. Umeona, lakini tukubali kwamba Yanga wana kikosi bora, Yanga hatuwawezi, ubingwa itokee, Mungu asaidie tupate ubingwa. Lakini kusema kwamba tunashindana na Yanga kwenda kuchukua ubingwa bado sioni.
Kwa kwenu nyie bado hauoni. Lakini mnaonekana na nyie mnapata matokeo katika michezo ambayo imepita, na juzi Simba imeshinda jana, ina maana.
Hiyo ni maana halisi ya timu kubwa. Ukizungumzia Simba Sport Club ni klabu kubwa, sehemu yoyote inaogopeka. Kwa ile title yetu inasababisha tunapata ushindi, lakini sio quality inazungumza.
Ukiwa na maana gani ukisema title Kiwale?
Title. Nikisema title namaanisha ukubwa wa Simba, namna inavyojulikana, namna wanavyoiogopa, ndio tunaenda kupata ushindi, kwa sababu wanajipanga sana mpaka kuna magap mengine wanasahau, wanajua kuna nani, kuna nani. Kwa hiyo ndio maana inatupelekea kupata ushindi. Lakini ukija ukizungumza kiquality, zipo timu zinaweza kutusimamisha na zikatufunga. Hatuwezi kusema tumefungwa tunalalamika. No, sasa hivi timu nyingi zimejipanga, vilabu vingi zimejipanga. Hatuwezi kulaumu tukifungwa, tusikitike, japo sio Simba ambacho kitu tunakipenda basi. Lakini tukisema tunakaza, tuseme tunalaumu wachezaji, tunalaumu makocha, tunamlaumu nani, ni uongo. Kwa mashabiki wa Simba tu relax, yani tutulize moyo wetu, tukae chini tuseme dirisha dogo tunamtoa nani? Kwa sababu tumemtoa mtu kama Chama Simba hajapatikana mpaka leo na hawezi kupatikana sidhani.
Kuna Debora Fernandes kaka.
Debora Fernandes ana nafasi yake, sio nafasi ambayo alikuwa anacheza Clatous Chota Chama. Chama ana engo nyingi za kucheza yule.
Kuna Jean Charles Ahoua.
Bado, yani ukimzungumzia Chama bado, yani Chama ana quality, uenda kumzungumziaje Chama?
Huoni.
Mwanzo watani walizungumza Chama hapati nafasi Yanga. Leo hii Chama anategemewa. Chama akiingia mjue matokeo lazima.
Kiwale, miongoni mwa mashabiki wa Azam pamoja na Young Africans wameonekana kumlalamikia mwamuzi kwa namna ambavyo mchezo umeutazama.
Umeona?
Refali kuna namna yote ambapo alishindwa pengine kuhumudu mchezo?
Hapana. Mimi binafsi naenda kumsifia refa. Ameweza kufanya maamuzi ipasavyo. Amebalance mchezo. Yanga walikuwa wanashambulia sana kwenye lango la Azam.
Lakini nimeona namna alivyoweza kubalance mchezo, nimeona namna alivyojua kuchezesha. Mimi kongole kwa refa, amejitahidi sana. Umeona? Siwezi kusema kwamba refa alifanya 1 2 3 si karibu nini. No, uongo. Refa akachezesha mpira mzuri na ile ni clear nyekundu imetoka vizuri kabisa, kwa sababu yule alikuwa yuko kwenye D na ni mtu wa mwisho, alikuwa muda wote anafanya maamuzi mengine. Ile ni nyekundu imetoka kihalali. Na pia nampongeza Ibrahim Bacca kwa sababu walikuwa wanaenda kufungwa.
Unampongeza Ibrahim Bacca ambapo inaonekana kutolewa kwake imekuwa pengo kwa Yanga.
Ya, nampongeza kwa sababu ameweza kupunguza idadi ya pointi tulikuwa tunatarajia, kwa sababu asingetoka Ibrahim Bacca Azam wangefungwa hata 8, 7, 5, zingekuwa kidogo 2. Umeona, kwa quality ya Azam ambayo nimeiona leo, akacheza mpira mbaya sana, yani poor quality ya kuponao Azam. Sioni wamesajili nini. Umeona, ni timu ile ambayo tunasema hey, Azam kajipanga. Mimi sasa hivi nampa nafasi Singida Black Star. Singida Black Star yuko safi kabisa. Hata at least na Fountain Gate naweza nikasema, lakini Azam kwa mchezo aliocheza, hamna timu.
Nikushukuru sana.
Nashukuru.